Yes, ladies and gentlemen, hii ni Bongo 24 kwenye The Orange Concert leo na red carpet tumekutana na mrembo kuliko wote nchini kwetu Tanzania, Miss Tanzania Halima Mkopwe. Dadangu, habari yako?
Salama.
Umependeza.
Thank you so much.
Bado Tanzania inatuwakilisha kupitia wewe.
Ah?
Bado Tanzania inawakilishwa kupitia wewe.
Of course, yes. Mimi namwakilisha Miss Tanzania duniani.
Leo ni siku ya wanawake duniani. Congratulations na wewe kuwa ni mwanamke. Una feel proud kuona dunia imeweka hii siku kwa ajili yenu?
Ndio sana. Leo nilikuwa na interview mchana na nikamwambia kwamba siku kama ya leo inatukumbusha wanawake kwamba dunia nzima inatuthamini, inatutambua na inajua umuhimu wetu duniani. Kwa hiyo kila ikifika tarehe 8 Machi tunajisikia kama sisi ni watu wa muhimu sana kwenye jamii yetu. Tunatoka kwenye familia ambazo zamani kitamaduni walikuwa wanahisi wanawake hawawezi chochote. Lakini this time tuna siku kabisa imekuwa dedicated for us. Kwa hiyo tunakuwa very proud kuwa na siku kama hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Moja kati ya kazi ambazo wazazi wetu au familia za Kitanzania huwa zinazihofia sana ni issue za modeling, misses kama hizo. Maybe ni nafasi ambayo unaweza kuongea na wamama ambao mimi leo usingekuwa Miss Tanzania nisingepiga story na wewe, na wewe ni mwanadada, na kuna familia ambazo zinakataza haya mambo.
Yes.
Maybe wazazi wangeweka sawa kwenye hili swala.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa sababu wako na mimi bega kwa bega tangu naanza safari yangu ya Miss mpaka nakuja kushinda Miss Tanzania. Walikuwepo baadhi ya familia yangu na wengine walikuwa wanaangalia kwenye TV. Kwa hiyo ningependa kuwaambia wazazi wengine wawe kama wazazi wangu. Mimi miaka miwili iliyopita nilikuwa ni Halima Kopwe ya kawaida tu, lakini sasa hizi ni Halima Kopwe ambaye ni Miss Tanzania. Ni mtu ambaye anaweza kuingia kwenye ofisi mbalimbali za serikali, ofisi mbalimbali ya makampuni binafsi, na nikamwambia nahitaji msaada kwenye project zangu za kijamii ninazozifanya. Mimi sasa hizi napewa funding na makampuni ili nifanye project zangu za kijamii. Ni kitu ambacho zamani ingekuwa ni ngumu, lakini kwa ajili ya taji langu naweza kufanya project zangu za kijamii na kufikia maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo bila hilo taji nisingekuwa pale huenda. Na pia inanipa deals nyingi nyingi. Mimi Miss Tanzania kwangu imekuwa kama daraja la kupata kipato. Yes, kwa hiyo ni kitu kizuri sana, ni kazi kama kazi nyingine. Napenda kuwaambia wazazi kwamba usiseme tu kwamba urembo sio kazi ambayo ina thamani. Hapana, kuwa bega kwa bega na mtoto wako, na ile support unayoipata ndio inayowafanya wao waweze kufanya kazi nzuri na ikaonekana na jamii.
Tumalize hili kwa sababu Miss Tanzania nyinyi bwana hatutaki tuwasimamishe sana. Nyinyi mnatembea kidogo mna relax, au sio? Zuchu ametoa wimbo anapambana. Kwenye ile cover amevaa shela like na ile hash la Miss Tanzania. Then kuna watu wakaanza kuzungumzia kwa nini Zuchu afanye hichi kitu. Wewe ndo Miss Tanzania, wakati umeona hii kitu kwa msanii wa Bongo Flava afanye hichi kitu, kwako uliipokeaje hili swala?
Well, kusema ukweli, Miss Tanzania ni brand ya shindano ambayo mimi mwenyewe nimeikuta. Kwa hiyo siwezi kuongea sana kuhusu ni sawa au sio sawa, lakini mimi naweza kusema tu kwamba nimefurahi kujua kwamba yeye mwenyewe anajua kama Miss Tanzania is a brand. Na mpaka ameweza kutumia ile sash, ingekuwa sio kitu asingefanya. Kwa hiyo nimefurahi kwamba anai appreciate, lakini kuhusu ni sawa sio sawa nawaachia wenye kampuni.
Takie show njema na umependeza
Thank you.
sana. Huo ni Miss Tanzania, Mritwa na hii ni Bongo 24. Till next time. Ciao.